A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama ndugu zangu, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia mpaka hivi leo tunaendelea kupata pumzi yake, tunapumua vizuri kabisa, na vile vile bado tunaendelea kupata uhai wake. Ni jambo la kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, moja kwa moja tunakwenda kujifunza tena miongoni mwa hurufu alhijaiya. Leo tunakwenda kujifunza herufi B. Tulisema hurufu alhijaiya ziko herufi 28 na tukaanza jana katika herufi ya kwanza ambayo ni alif, na walillahi alhamdu leo tunakwenda katika herufi ya pili ambayo ni herufi bau. Hii ni B. Naomba ifahamike wazi ya kwamba tumesema kwamba tunaamua kuleta vitu ambavyo ni simple ili kila mtu apate kuweza kukifanya, kwa sababu tukileta vitu vyenye mrorongo mwingi na mambo mengi, tunahofia kwamba baadhi ya watu wanaweza kufaidika na wengine wakakosa faida hizi. Sasa sisi tunataka kila mtu aweze kupata faida, isipokuwa atakayeshindwa mwenyewe, illa man aba, ila yule mwenye kushindwa. Huyo mwenye kushindwa, na sio kushindwa kwa sababu labda eti umeshindwa kwa jinsi hali ilivyo ni ngumu kufanya. Hapana, tunataka uwe mwenyewe umeamua tu kushindwa kwamba sitaweza kufanya kwa sababu nina mambo yangu mengi. Lakini kwa kitu ambacho tunachokufundisha ni vitu simple kabisa ambavyo tunaamini kwamba kila mmoja katika sisi atakuwa ni mwenye kuweza kuyafanya haya ambayo tunayoyakusudia kuyafanya insha Allah. Walillahi alhamdu. Hebu naomba kabla ya chochote, we ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, nenda ka subscribe katika chaneli ambayo hii tunaweza tukasema ni darasa la tiba au ilmu tib wa dua, elimu ya tiba pamoja na dua. Kwa hiyo hii ni darasa la tiba pamoja na dua. Sasa insha Allah, we ambaye utakaye subscribe katika chaneli yetu hii, tuna maana kwamba utakuwa unaona darasa zetu za dua pamoja na tiba za kila siku. Basi insha Allah, naomba moja kwa moja tuende sasa tukaanze darasa zetu. Darasa yetu ya leo tumesema tunakwenda kuizungumzia herufi B. Herufi B ni herufi ya pili katika hurufu alhijaiya zilizokuwa ni herufi 28. Herufi B ya kwanza alif, ya pili B. Lakini pia herufi hii B uzito wake ni namba 2. Naomba samahani sana, jana tulisahau kusema uzito wa alifu. Uzito wa alifu ni namba 1. Na naomba tuzingatie sana huu uzito, kwa sababu tukimaliza herufi zote 28 itafikia hatua tutaanza kuwaomba watu watazame majina yao kupitia uzito wa herufi hizi tunazozitaja. Tuliwahi kutoa mifano kadhaa juu ya mtu kutazama jina lake kupitia uzito wa herufi ambazo zipo katika jina lake, lakini hatukufundisha zaidi elimu hii. Baada ya kutoka katika jambo hili, tutakwenda kufundisha elimu hii. Kila mtu ataweza kulijua jina lake kwa uzito wa herufi zake. Lakini kwa hali kama hiyo, hapa ndipo tunaanza kufundisha sasa uzito wa herufi, lakini na faida zake herufi. Kwa hiyo ukisoma madarasa haya tunayokwenda kufundisha kwa sasa, utakuwa umejifunza dua kupitia hurufu alhijaiya, lakini pia utakuwa umejifunza uzito wa herufi zote za hijaiya, ambako muda wowote ukitaka kuandika jina lako Hautaweza kupata tabu kwa sababu tayari unajua uzito wa herufi. Kama jina lako labda linaanziwa na B, tunajua B ni namba ngapi. Kama jina lako ni alif, linaanziwa na alif, labda linaanza alif, basi tunajua alif ni namba ngapi. Naomba nikufahamisheni kwamba alifu ni namba moja. Alifu ni namba moja. Kwa hiyo mtu ambaye jina lake linaanza na alif, maana yake afahamu anaanza kuhesabu namba moja, uzito wa jina lake. Lakini B ni namba mbili kwa mtu ambaye ana jina linaanziwa na ba, mfano kama Bakari, maana yake unaanza B mbili. Baka kuna kafu pale, inakuwa kafu ni 20. Kwa B na kafu inakuwa ni 22. Basi hatuko katika mada hiyo, hii ni mifano tu, lakini naomba ifahamike kwamba uzito wa nambari B ni namba 2. Sasa yoyote ambaye atakayehitaji kuitumia hii B, kuiingiza katika dua, kuibadilisha namba B ikaingia katika dua, atakuwa amefanya jambo kubwa sana, kwa sababu pia tumesema kwa maelekezo ni kwamba yoyote ambaye atakayesoma herufi moja atalipwa thawabu 10. Herufi moja tu unakwenda kulipwa thawabu 10. Sasa basi, lakini kwa nia maalumu ya kutafuta thawabu. Sasa basi, naomba leo twende tukaifanyie kazi hii B. Yoyote ambaye atakayetumia B, basi ukaifanyia kazi inavyopaswa, basi kama kuna mtu ana kiburi, una mtu ndugu yako ana kibri, basi unaweza kwenda kukiondosha kibri chake mbele yako. Atakuwa atawafanyia watu wengine kiburi, lakini akikuona wewe hafanyi kibri tena, anakuheshimu, na ikiwezekana wakati mwingine anakuhofia na kukuogopa. Au vile vile una kiongozi mtemi, jeuri, maana yake kiongozi wako anakuwa jeuri, kila unachomwambia anakuambia utaniambia kitu gani bwana wewe, we nisikilize mimi tu, yani kila kitu anataka asikilizwe yeye. Basi ninakuhakikishia kwamba kiongozi huyu jeuri, ujeuri wake wote utamuisha kwa kutumia hii herufi ya B. Herufi ya B itakwenda kuondoa ujeuri wa kiongozi wako yoyote, awe kiongozi, awe mdogo, awe mkubwa, awe wa katikati, ili mradi tu ni jeuri mbele yako, na wewe unataka kuikomesha jeuri ile, hata kama ni mwanao, mzazi wako, mtoto wako, mjomba wako, basi nenda kaivunje jeuri yake kwa kutumia herufi B. Kwa jeuri zake zote zitaondoka. Vile vile kero zote zitaondoka za huyu mtu jeuri. Yaani kama unataka kuondosha kero za watu wako wowote wale, basi ziondoshe kwa kutumia herufi B. Na vile vile mtu ambaye anakusema kwa vibaya, unaamini kabisa kwamba huyu mtu kalipata jambo langu, ataenda kulisema vibaya, atanitangaza vibaya kwa jamii, mimi nitaonekana sina maana, nitaonekana si mtu mzuri, si mtu mwema, watu wataniona sina maana, nitadhalilika, huyu mtu ataenda kunidhalilika. Basi huyu mtu anayetaka kwenda kutangaza sifa zako vibaya, basi mzuie kwa kutumia herufi B. Mzuie kwa kutumia herufi B, na bila ya shaka hataweza kuongea, hawezi kuongea chochote kibaya kinachokuhusu. Na vile vile inawezekana kuna tukio lolote labda umelifanya na unahisi kuna watu wamekuona, lakini tukio hili likijulikana kwa watu litakupaka matope, litakudhalilisha. Basi usiwe na mashaka, nenda kaliondoshe tukio hili, uonekanaji wako kwa jamii kwa kutumia herufi B. Na vile vile yoyote ambaye atakayetumia kadhalika hii herufi B akaiandika katika sahani ya udongo, andika katika sahani ya udongo, kisha akaisomea kwa visomo ambavyo tutakaovielekeza, Basi huyu mtu pia hata kama alikuwa ana maradhi yamemkaba kiasi gani, mtu huyu atapona maradhi yake, lakini pia watu watakuwa wanampenda sana kwa kuitumia hii herufi B. Sasa matumizi yake ni kama yafuatayo katika hii herufi B. Naomba chukua karatasi nyeupe kwa wale ambao watakuwa na, yani hii ni kwa hata kama mtu hujasoma herufi za Kiarabu, ni kamchoro tu cha B tunakuwekea hapo pia B. Mwenye kuandika katika karatasi ngumu mara 12, lakini iwe ni siku ya Jumapili, siku ya Jumapili ya mwanzo wa mwezi. Yani mfano kama unajua leo sasa hivi tuko katika mwezi huu, nafikiri huu ni mwezi wa 6. Tunachukulia labda wakati tunaingia mwanzo wa mwezi wa 7, tunaangalia ile Jumapili ya mwanzo ni ipi. Basi pengine mwanzo umeingia mwezi wa 7, tumeanza na Jumatatu tunaiacha, Jumanne tunaiacha, Jumatano tunaiacha, Alhamisi tunaiacha, Ijumaa tunaiacha, Jumamosi tunaiacha. Tukifika Jumapili hapa tutakuwa tumeupata mwanzo, na hii itakuwa ni Jumapili ya mwanzo katika mwezi wa 7. Lakini usiende ukaifanya katika Jumapili ya pili au Jumapili ya tatu, bali ni ile Jumapili ambayo ndio inaanza kuingia mwanzo katika mwezi huo. Basi utafanya mwanzo wa siku ya Jumapili au Jumapili ya mwanzo. Kwa hiyo itafanyika Jumapili ya mwanzo. Kitu gani kitakachofanyika? Tunasema kwamba mwenye kuiandika yani mwenye kuichukua ile karatasi akaiandika, ukaandika karatasi hii, lakini karatasi iwe ngumu kidogo. Andika karatasi ngumu mara 12, unaiandika B, uiandike B mara 12, yani B B B B mpaka B ziwe 12, lakini iwe ni siku ya Jumapili ya mwanzo wa mwezi. Baada ya kumaliza kuiandika hii B zikiwa 12 katika karatasi, na ukaenda kuizika sehemu ambayo yupo mtu mwenye kiburi, yani ukaifukia sehemu ambapo unajua hapa kuna mtu ana kiburi, ni mjeuri. Huyu mtu ni jeuri sana dhidi yangu mimi, ananionea, ananisumbua, ananitesa, ananidhalilisha, ananiletea shida. Au ni bosi wangu hataki kunipa pesa kwa wakati, ananiletea jeuri jeuri na kiburi. Basi kinachotakiwa, nenda iandike, alafu ukaizike nje pale sehemu ambayo yupo yule mtu, nje yake, nyuma yake, lakini kwa kifupi uizike yale maeneo ambayo yule mtu anapatikana sehemu hiyo. Basi awe ni kiongozi mjeuri, awe mwenye kiburi, awe mtemi, awe ni mtu ambaye anatamani kukudhalilisha, ni mtu ambaye anakukusudia kwa mabaya, ni mtu ambaye anataka wewe uharibikiwe tu mambo yako. Basi nenda kaifukie azima hii anapopatikana mtu huyu. Basi kwa uwezo wa Allah ukiifukia azima hii utaona maajabu ya Allah, satara la ajab, utaona maajabu. Huyu mtu hawezi kukudhihaki tena, hawezi kukuchukia tena, hawezi kukusemea vibaya tena, na kadhalika, hawezi kukufanyia ujeuri tena. Sasa hii tumekwenda kwa upande wa viongozi, lakini pia tunairudisha katika upande wa mahusiano ya mke na mume. Ikiwa wewe mwanamume mkeo anakuletea shida kama hizi, jeuri kweli kweli, anakuletea tabu za ujeuri, basi fanya juhudi ya kwenda kuandika hii mara 12, alafu weka nia, nenda kaifukie. Utaandika na kisha utakwenda kuifukia, lakini lazima isomewe. Utakwenda kuifukia kwa uwezo wa Allah itakuwa sawa. Lakini ukishaiandika unaisomeaje? Ukishaiandika maelekezo ni kwamba utaisomea ya Rahman ya Rahim mara ngapi? Mara 21. Ikiwa na maana utasema Ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim Allah ya Rahman ya Rahim ya Rahman ya Rahim. Kwa utasoma ya Rahmanu ya Rahim mara 21. Kisha ukishamaliza kuisomea ya Rahmanu Rahim mara 21, utakwenda kuifukia sehemu ambapo anapatikana mtu husika. Walillahi alhamdu, mambo yatakwenda kuwa safi na salama, na ujeuri wa mtu huyu utakwenda kuisha kabisa bila ya shida yoyote, na atakuwa safi na salama. Na kadhalika vile vile ni kwamba yoyote ambaye atakayefanya kwa mume wake, we ni mwanamke na unajua kabisa mumeo ni naam, samahani kidogo, mumeo ni jeuri sana, unajua mumeo ni jeuri, basi fanya kama hivi tulivyoelekeza, nenda kaifukie pale unapoishi nyumbani kwako, hivyo tu, wala hakuna vikorobonzo vingine. Isome ya Rahmanu ya Rahim, lakini bila ya kusahau kumswalia Mtume mara 313. 313 hii tunamaanisha Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim, Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Hii utaisoma mara 313, swalia Mtume mara 313. Kisha baada ya kufanya hivyo utaipuliza, utakwenda kuifukia sehemu ambapo ni unapoishi. Kama unamfanyia mumeo, basi mumeo ujeuri wote utakwisha, kashikashi zote zitakwisha, dharau zote zitakwisha, na atakuwa yuko wa amani pamoja na salama. Na kadhalika, sio mwanamke tu kumfanyia mume, bali hata mwanamme kumfanyia mkewe. Endapo utamfanyia mkeo ambaye ni jeuri, ambaye ni mkorofi sana, ambaye hataki kutulia ndani ya nyumba, mkikaa kidogo mnagombana kwa sababu ya kuanzisha ugomvi wake yeye, basi kila wakati yeye ni mtu wa sharishari tu, mtu wa kukudharau tu, mtu wa kukupotezea katika baadhi ya majambo, basi kinachotakiwa ni kwamba nenda kafanye kwa maelekezo haya ambayo tumeyaelekeza, kisha fukia katika maeneo ya pale nyumbani. Hutaona tena kero za namna hii, na hutaona tena kashikashi na shida na dhiki, na hautaweza kuona tena matatizo ambayo yatakayokuwa yanakujiri kupitia kwa mwenza wako, aidha mke wako ama mume wako, kwa uwezo wa Allah. Lakini vile vile unaweza ukayafanya haya kwa ndugu zako ambao wanakudharau, ndugu zako ambao hawakuheshimu, ndugu zako ambao wanakusema vibaya, ndugu zako pia ambao ni majeuri, basi pia nako unaweza ukayafanya haya. Lakini vile vile baba, mama wanaweza wakayafanya kwa watoto wao ili wawaheshimu zaidi watoto, na pia hata mtoto unaweza ukayafanya kwa wazazi wako ili mradi wazazi wako wakuheshimu na mpate kuishi kwa amani na usalama. Sasa basi, kitu kingine ambacho kinatakiwa kifanyike ni kwamba kama endapo utakuwa una mgonjwa ambaye mgonjwa huyu anatamani apone maradhi yake. Kuna baadhi ya wagonjwa wanaumwa maradhi ambayo hayaeleweki eleweki, yani mtu anaumwa tu lakini akienda hospitalini kupima haoneshi vipimo kwamba ana ugonjwa gani. Basi haya ni maradhi mengine ya siri haya. Basi nini cha kufanya? Unachotakiwa ni kwamba chukua maji yako, alafu chukua sahani ya udongo nyeupe plain kabisa isiyokuwa na kitu, kisha utaandika hii herufi B mara 21 katika ile sahani yako ya udongo, alafu kisha utayamwagia yale maji, utaimwagia yale maandishi ya yale maji, lakini maandishi yenyewe yanatakiwa yawe yameandikwa kwa kutumia zaafarani, yani wino wa zaafarani, unachovya na kijiti unaandika. Kisha baada ya kumaliza hizo B 21 kwanza ile karatasi, ile sahani utaisomea dua, utaisomea dua ya Rahmanu ya Rahim mara 21, Na kisha utamswalia Mtume mara 313, na kisha baada ya hapo ile sahani utaimwagia maji, itayayuka na yale maji maji yatakuwepo yale. Kisha maji yale unachotakiwa ukifanye, utakuwa unakunywa kidogo tu pamoja na kujipaka mwili mzima. Basi walillahi alhamdu, endapo umeyafanya haya, amini hicho ulichokifanya ni kikubwa. Endapo utakuwa una maradhi yenye kukusumbua na yenye kukusibu, maradhi hayo yatakwisha na yataondoka. Na kadhalika pia vile vile, endapo watu walikuwa hawana mapenzi na wewe, watu watakupenda, watakuthamini na watakujali. Kwa hiyo insha Allah, naomba kila mmoja katika sisi aende akaifanyie kazi ilmu hii. Ni elimu simple kabisa, tena nyepesi na ni rahisi, na sina imani kama kuna mtu atakayejitokeza akawa ni katika fungu la wenye kushindwa. Lakini inshallah baada ya hapo sasa, naomba niseme neno hili kwamba biidhnillahi alkarim, kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa bado haja subscribe anaruhusiwa kusubscribe katika chaneli yetu, ili mradi kuendelea kuona mambo mbalimbali katika chaneli yetu na mafunzo mbalimbali insha Allah. Lakini pia vile vile tulisema yoyote kama ni mwanamme anahitaji nusura ya mke, anahitaji ndoa, atuambie. Na pia kama kuna mwanamke anahitaji mme wa kumuoa pia atuambie. Haya yote pia sisi tunashughulika nayo na tutaweza kumsaidia kwa uwezo wa Allah. Ataweza kupata nusra, atapewa vigezo vyake atakapokuja katika WhatsApp, alafu tutamuelekeza nini afanye ili mradi aweze kuingia katika hiyo nusra. Lakini jambo lingine tena tunasema, tunasisitiza zaidi katika vile vitabu vyetu. Vitabu vyetu viko hewani hivi karibuni, nafikiri kesho Mwenyezi Mungu akipenda vitakuwa viko tayari. Kwa tunaomba mjifanyie maandalizi ya kuweza kuvichukua vitabu, si vingine bali ni vile vitabu vya majina ya Mwenyezi Mungu pamoja na kazi zake na uzito wake. Vitabu vile vitapatikana nafikiri bila ya shaka kuanzia kesho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insha Allah, naomba pia vile vile kwa yoyote yule ambaye atakayekuwa anasikiliza kipindi chetu hichi asiache kushare na wenzake wakapata kuona, asiache kukifuatilia zaidi na zaidi na wenzake wakapata kukifahamu kipindi hichi, ili mradi waweze kufuatilia maudhui zetu. Lakini kitabu kile tulisema chenyewe kitatolewa kwa sadaka ya shilingi 10,000, ili mradi sadaka hii iwe ni yenye kuingia katika masuala yetu ya kuendeleza ujenzi wa studio. Na yoyote pia ambaye atakayeguswa kutaka kufanya ujenzi wa studio anaruhusiwa kuendelea kuchangia chochote kile ambacho Mungu amemjaalia. Lakini vile vile tunahitaji vifaa vya studio, kama mtu anaweza kompyuta, laptop, nini wanaita ile laptop, au kamera au kifaa chochote kile ambacho kinaweza kusaidia katika urekodiji wetu, basi inshallah milango tumeifungua, tumeiacha wazi biidhnillahil karim. Inshallah, kwa maswali, maoni pamoja na ushauri utanitafuta ndugu yako Ustaz Muhammad Kundian At-Turiyu almaarufu Uncle K kwa namba za 0713 52 19 44 au +255 713 52 1944. Inshallah kufikia hapo niseme wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.